ULINIFUNZA NIWE MSHIRIKINA sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Rebecca anaingia katika mapenzi mazito, yaani mapenzi mubashara na kaka yake Robin Kazoa. Si kaka wa damu kwa sababu story nzima tunaifahamu. Wapo katika mipango ya kuoana mpaka Rebecca anajihisi kwamba asirudi tena chuo bali aendelee kuwa mama ya nyumba katika nyumba hiyo ya kaka yake ama mumewe mtarajiwa. Ilikuwaje? Nani alifunzwa kuwa mshirikina? Tuendelee basi hapa katika sehemu ya 6 kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina. Wiki moja baadaye Robin aliniandaa na kunirudisha chuoni. Aliniandalia kila kitu ambacho nilistahili kuwa nacho, ikiwemo pesa ya matumizi na vikorokoro vingine vingi kama Blue Band, sukari na kadhalika. Vya kula kula tu. Nilianza masomo yangu ya muhula ule huku nikitumia muda mwingi kumwaza Robin badala ya masomo. Mbaya zaidi ulikuwa ni muhula wa masomo kwa vitendo na si kwa nadharia. Kadri siku zilivyokuwa zikiyoyoma ndivyo hivyo uwezo wangu darasani ulizidi kupungua. Nakumbuka ilifika wakati hata madamu mmoja aliyeitwa Luambano aliniita na kuongea na alitaka ajue ni kwa nini maendeleo yangu yanakuwa sivyo, ukiacha tu mitihani ambayo bado tulikuwa hatujaifikia. Ila hata ule tu usomaji wangu kwa vitendo ulishuka sana kwangu. Kiukweli sikuweza kuweka wazi kitu ambacho kilikuwa kiniingilia katika ile elimu yangu, na nakumbuka kauli yake ambayo aliniambia niwe makini na wanaume. Siku zilipita, masaa yakaenda na sekunde zikayoma. Kuna kitu kingine kilinitokea ambacho sikuwahi kukiona. Toka nivunje ungo nikiwa darasa la 7, kamwe sikuwahi kupita mwezi bila kuziona siku zangu. Cha ajabu, mwezi huo kama masihala vile. Siku zile ambazo zilikuwa ni matarajio yangu zilipita. Ipa moyo, huenda nilikuwa nikibadili mazingira. Nilianza kuhesabia kwa kuziandika katika notebook yangu siku ambazo zilipita, na kilichonishtua zaidi, siku 12 zilikatika huku nikiwa sijaziona. Nilianza kuuliza maswali baadhi ya rafiki zangu ni vipi nakutana na hali hiyo ambayo niliweza kupokea majibu tofauti tofauti. Kuna wengine waliniambia kuwa ni kawaida kwa sababu tulikuwa tumerudi likizo hivyo nabadilisha mazingira. Ila kuna wengine majibu yao kwa kweli yalinivunja moyo, na badala ya kunijibu moja kwa moja walianza kuniuliza wao maswali kama je, nikiwa likizo nishawahi kufanya mapenzi bila kutumia kinga? Maswali hayo badala ya kuyajibu kwanza yalizidi kuninyima raha, hata kunifanya nikose hamu ya kila kitu na kujikuta nikiingiwa na uoga wa hali ya juu, kwa maana ni kweli nikiwa likizo nimefanya mapenzi tena bila kutumia kinga. Hali ile ilianza kunitia shaka na kunifanya nisitambue hatima yangu, na sikuwa tayari kumshirikisha mtu mwingine zaidi ya wale ambao walikuwa wakinizunguka kwa wakati ule. Sasa kwa vile nilikuwa nikipokea majibu mbalimbali, niliamua kujiridhisha nafsini na kuchukua majibu ya wale waliokuwa wakiniambia kuwa ni hali ya hewa tu ndio imenifanya mabadiliko ya siku zangu. Majibu hayo niliyaweka moyoni na niliamua kuachana na habari za kuuliza uliza watu tena. Niliendelea na taratibu zangu za masomo kama kawaida, huku nikijiweka sawa kana kwamba sikuwa na kunitatiza. Nikajitahidi kutumia muda wa ziada ili kuweza kujisomea na kujifunza zaidi niweze kurudi tena katika mstari. Na wakati tukielekea mwezi wa pili wa masomo, walimu walianza kutangaza kuwepo kwa mitihani ya majaribio katika fani zetu. Kuonesha kwamba sikutaka utani katika majaribio hayo, nilimwambia Robin kuwa tungekuwa tukiwasiliana kila Jumamosi na Jumapili tu. Nashukuru alinielewa na nilitakia kila lenye heri katika majaribio hayo ya awali ya muhula. Niliamua kupiga msuli nondo kwa sifa na juhudi zote, ila juhudi zangu zilianza kushindwa pale ilipokuwa imebaki wiki moja tuanze majaribio hayo. Nilianza kujisikia homa kila asubuhi, si hivyo tu, ila ziliambatana na kutapika, lakini cha ajabu baada ya muda mfupi nilikuwa najihisi kawaida. Nikaanza kuhisi hasira mara nyingi, hata zile harufu za vitu ambavyo nilikuwa nikizipenda nilianza kuzichukia.
Hali ile iliniduwaza, ila nikahisi huenda itakuwa ni malaria au homa ya vipindi. Niliamua kujiongeza na kuchukua daftari yangu ndogo na kuelekea kituo cha afya cha hapo chuoni. Nilimweleza mganga hali ambayo nilikuwa nikisikia, naye aliniuliza baadhi ya maswali ambayo niliyategemea pia kuulizwa na sikuficha. Alinielekea vipimo na mara baada ya kuchukuliwa damu ya mkononi aliniambia nielekee katika kipimo cha mkojo. Baada ya nusu saa ile mama aliniita ndani na kuniambia niketi kwenye kiti. Huku nikiwa nimejawa na wasiwasi nilivuta kiti na kuketi. Alitumia muda kama dakika moja hivi kuniangalia tena kwa umakini bila kuongea chochote, kisha alishusha pumzi moja ndefu sana. Unasoma mwaka wangapi? Ilikuwa ni swali lake la awali kabisa, kana kwamba mwanzo hakuniuliza wakati aliniandikisha taarifa zangu katika daftari lile. Mwaka wa kwanza, nilimjibu huku nikijikalisha vizuri nisije kudondoka kwa uoga. Ah, hivi unajua sheria za chuo chenu ama? Alivyomaliza kuniuliza hivyo, kabla sijamjibu alifungua ile daftari, bila shaka nadhani alikuwa akisubiria jibu. Na kwa kweli nilipata kitata kujibu lile swali, maana dalili za hatari zilianza kuonekana. Sikia sasa binti, vipimo vyako ni hivi hapa na hapa inaonyesha kwanza una malaria 3 na pili wewe ni mjamzito. Na ndio maana nakuuliza kama sheria unazijua, na kama ni hivyo mbona uko na hali hiyo ama hauhitaji kusoma? Nilianza kuhisi wazimu ukinipanda, maskini Rebecca mie. Kama ni sheria nazijua, nilisomaga katika zile fomu za kujiunga na chuo kwa mwanafunzi haruhusiwi kubeba mimba. Pili, vile tulivyokuja kuripoti chuoni tulipewa misingi ya awali kabla ya hata kuanza kuingia darasani. Nilibaki kimya, nimejinamia ukijasho chembamba kinitoka. Baadaye nikaona kukaa kimya hakusaidii, ni bora nivunje ukimya. Kwa hiyo mama unanisaidiaje? Nijikuta nikiuliza swali na pina zangu zikiwa tayari kusikia chochote kutoka kwake. Mimi sina njia ya kusaidia mwanangu. Hapa ninachotakiwa ni kuchukua taarifa zako na kuzipeleka kwa mama mlezi wako, na yeye ndiye atakayejua jinsi ya kukusaidia. Mama, samahani. Naomba usinipelekee taarifa zake kwake mama. Huu utakuwa ni mwanzo na mwisho wa mie kusoma mama. Angalia utanisaidiaje. Nipo radhi hata kuitoa hii mimba ili niendelee na masomo tu. Nimalize nipate cheti mama. Na kabla hata sijamaliza kujieleza alidakia neno langu moja. Unasema kutoa? Yaani wewe ni mwanamke miongoni mwa wanawake wauaji, si ndio? Unadhani kuitoa mimba ndio suluhisho la matatizo yako? Ha? Sasa nimeanza kupata picha. Sawa, wewe nenda, nitakuita, nitakwambia jinsi gani nitakusaidia. Alifunika daftari na kufungua kikopo cha dawa na kunipa panado 2 na kuniambia nizinywe kwa muda huo ili nipunguze homa, kisha aliniambia niondoke. Kwa hiyo nichukue na daftari? Niliuliza huku nikinyanyua mara baada ya kunywa dawa. Kwenda nalo wapi bwana? Aliongea kwa ukali kidogo. Sikutaka kumkwaza maana niliona kashaanza kukasirika, na ukiangalia nilimchukulia kama yeye ni mtu pekee wa kunisaidia pale. Hivyo nilikuwa mpole na nilirudi bwenini na kupumzika, na sikuwa hata na hamu ya kwenda darasani kujisomea. Nijitupa juu ya kitanda changu huku nikihesabu dakika ziende nisikie wito wa kuitwa kwa yule mama ili akanisaidie, lakini cha ajabu masaa yaliyoyoma na siku ikapita bila kuulizwa wala kuitwa. Ila niliamua kuendelea kujipa moyo kwani mambo mazuri hayataki haraka, niliamini hivyo. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 6. Je, mama huyo ataweza kumsaidia Rebecca? Na je, Robin Kazoa akipata taarifa za ujauzito huo kwa mfano, atachukua maamuzi gani? Sina mengi ya kusema, cha kufanya ni kukutana katika sehemu ya 7 ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina. Kwa nini? Nani? Ikaweje baada ya kuwa mshirikina? Anasema msimlaumu na wala yeye hatajilaumu. Msimchukie kwa yeye kuwa mshirikina, kwani yeye naye ameumbwa kwa pande la damu lenye kuhisi kila aina ya maumivu au furaha inapotokea kwa hivyo. Ni maneno ya Rebecca mwanzoni kabisa mwa simulizi hii, Ulinifunza Niwe Mshirikina. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 kuweza kujua nini kiliendelea. Mimi Director Owen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Ndani ya Simulizi Mix App utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tena katika